Naam, kesi ya wanafunzi saba waliohusika katika kuteketeza shule ya wasichana Utumishi Gilgil kwenye kaunti ya Nakuru inaendelea kwa sasa hivi katika mahakama Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Ken Geshuhi yupo katika mahakama hiyo na sasa anaungana nasi mubashara kutuarifu na taarifa zaidi. Geshuhi, mahakama imeamuru lolote kuhusiana na kuendelea kuzuiliwa kwa wanafunzi hao hadi kufikia sasa?
Naam, dakika chache zilizopita Hakimu Ramadhan Abdul Kadir ambaye amekuwa akisikiza kesi hii ya wanafunzi 9 ambao wanashukiwa kusababisha moto katika bweni la shule ya upili ya Utumishi Girls ambayo iko eneo la Gilgil ameweza kutoa uamuzi wake na kuamua kwamba wanafunzi wale 9 waendelee kuzuiliwa katika rumande ya watoto kwa siku 21. Hii ni kufuatia ombi ambalo lilikuwa limewasilishwa na idara ya DCI wakitaka kuwazuilia wanafunzi wale kwa siku 30, lakini mahakama imeamua kwamba watazuiliwa kwa siku 21 pekee ili kukamilisha, kutoa nafasi kwa maafisa ama wale majasusi kukamilisha uchunguzi wao. Baadhi ya sababu ambazo yule hakimu ameweza kuangazia ama kusema kwamba zinatosha kutoa uamuzi wa kuendelea kuwazuilia wanafunzi wale ni kwamba ule usalama wa wanafunzi hawa washukiwa utakuwa hatarini iwapo wataweza kuachiliwa, wakitaja kwamba hawa ni wanafunzi ambao wanatajwa kuhusika katika kesi ambayo inataja mauaji ya wanafunzi 16 na pia uharibifu wa mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Na pia wameweza kutaja, hakimu yule ameweza kutaja kwamba wale wanafunzi kuna uwezekano pia wao moja kwa moja au kupitia wale walio karibu nao wakahitilafiana na wale mashahidi ambao baadhi ya mashahidi hao ni wale wanafunzi ambao walikuwa wakisoma pamoja katika shule ile ya Utumishi. Na kwa hivyo akasema sababu hizi mbili, usalama na pia kuhitilafiana na mashahidi, ni sababu tosha za kuendelea kuzuilia wanafunzi hawa 9 katika rumande ya watoto ya Nakuru. Na baada ya siku 21 wataweza kurejea hapa ili kesi hiyo kutajwa na baadaye kutoa maelekezo ya ni vipi kesi hiyo, ni mkondo upi kesi hiyo itakuwa ikichukua. Kesi hiyo itatajwa tarehe 24 mwezi huu, na hapo ndipo mahakama itaweza kuamua ni mahakama gani ambayo itaweza kuchukua ile kesi ya mauaji na pia ile uharibifu wa mali. Kumbuka ni kwamba wale wanafunzi yale makosa watakayokabiliwa nayo ni yale mauaji ya wanafunzi 16, na hivyo hii ni kesi ambayo iko na uzito sana, na hivyo kuna wale ambao walikuwa wanatetea kwamba kuna haki za wanafunzi na pia kuna haki za wale ambao waliweza kuaga dunia. So, kwa hivyo mahakama lazima ihakikishe kwamba imeweza kusawazisha haki za wale walioaga dunia na pia haki za wale ambao ni washukiwa ambao pia wako chini ya umri wa miaka 18. Nikirejesha kwako studioni, mimi ni Ken Gashuhi.
Geshuhi.